Jamii TASAF, kwa pamoja tuondoe umasikini.
Katika kipindi hiki kifupi tu, serikali imeleta fedha za TASAF zaidi ya bilioni 70 katika mkoa huu wa Geita, zaidi ya bilioni 70. Fedha hizo zimeingia, zote zimeingia Geita katika maeneo ya miradi ambayo mbalimbali ya TASAF, ikiwemo zile fedha zinazoingia kwa wale wanaosaidiwa maskini ambao tunaita kaya maskini au wanufaika. Mimi sipendi kuwaita kaya maskini, wale wa kaya wanufaika ambao hali zao kidogo ni duni. Tunataka serikali na nia ya kuwanyanyua lingana na wenzao, lakini humu ikatokea wale ambao wana nguvu ya kufanya kazi wapate ajira, zikatolewa na ajira. Lakini humu ikaja miradi ya kijamii inayoibuliwa na nyinyi wenyewe wananchi, ndio mmejengewa na lile jengo pale la TASAF lenye thamani ambayo fedha imetoka serikalini milioni 92 na nyinyi mkachangia milioni 8, jumla imekuwa milioni 101. Jengo lile zuri kabisa, walimu wakiingia pale watajidai kabisa. Miradi hii yote ikiwemo na miradi ya ujenzi mbalimbali ambayo imefanyika katika wilaya tu ya Geita hii, mmepokea bilioni 18.7. Sasa fedha hii ni kidogo. Hii ni nje ya miradi mingine ya TASAF tu hiyo iliyoingia humu tangu ianze TASAF. Kwa hiyo na vipindi mbalimbali. Sasa hivi mkuu wa wilaya ameshuhudia hapa kwamba wamekwisha pokea bilioni 1 na ushee. Kwa hiyo kama tangu TASAF ianze imeingiza bilioni 18 kwenye jamii, lazima mabadiliko yataonekana. Na unawapima wananchi katika maisha, tunaangalia TV. Kuna jamii zingine na nchi zingine watu hata viatu hawavai, lakini ukitaka kupima, angalia watu wanaovaa viatu. Angalia mabadiliko kutoka kwenye nyumba za nyasi wanapokwenda watu kwenye nyumba za bati. Unaangalia matumizi ya sementi. Sasa hivi karibu kila mtu anataka kutumia sementi. Hizo ndio dalili za maendeleo katika sana. Na mradi ule ambao nimeuangalia ule wa jengo lile kwa ajili ya la utawala la shule ya sekondari ya Inyala, na kwamba changamoto mlioniambia ya ukosefu wa furniture kwa ajili ya meza, viti, makabati, kwa sababu ile ofisi ikikosa hivyo vitu itakuwa haina maana. Nimewaagiza TASAF wafanye watakavyoweza, wahakikishe wanafanya pale full furnished pale kwenye ile jengo. Lakini kwa majengo mengine ambayo pia yamejengwa na hayana furniture, lazima mkoa mzisimamie halmashauri zenu zote, wahakikishe kutoka kwenye own source wanapeleka furniture kwa ajili ya utoaji huduma kwenye afya, lakini pia na kwenye shule zetu ambazo tumezianzisha. Ila kwa hii ambayo nimeiona TASAF, na waagiza mhakikishe kwamba mnaleta furniture hizo ili jengo lile limekamilika kabisa. Lakini eneo la pili kwa mradi ule niliotizama ni swala zima la nishati ya umeme. Umeme huko nje umepita pale, inakuwaje majengo yale hayana umeme? Kwa hiyo agizo langu mkuu wa mkoa, hakikisha umeme pale unakwenda. Mtatafuta TANESCO, waambieni kama kuna service line za kulipia, tafuteni wadau, fanyeni mtakachoweza, lakini hakikisheni umeme unakwenda. Yale majengo ni mazuri sana, ni lazima yawe na nishati ya umeme. Lakini mle ndani pia kwa joto hili, kama hakuna feni, walimu watakuwa wanavua mashati wakiwa ofisini. Kwa hiyo tujitahidi tuweke na feni pale ili ziwe walimu wetu wafanye kazi katika mazingira mazuri zaidi. Kuna anayedai? Kuna anayedai TASAF ama alifanya kazi au alikuwa yeye kwenye orodha ya walengwa? Wewe uko kwenye orodha bibi? Uko kwenye orodha ya walengwa?
Nimetoka na mimi Sengerema.
Umetoka Sengerema?
Nilipokea huko lakini.
Ulipokea kule lakini huku umekuta huko huku. Haya, utazikuta kule kule. Kule kule Sengerema. Sawa. Sasa wewe si ulikuja kusalimia tu huku?
Nimekuja kabisa nirudi huku.
Ndio huku. Sasa unataka wakuandikishe huku? Sasa ule mzunguko mwingine ukija tutakuandikisha huku, sawa? Kwa sasa hivi ulikuwa unasomeka Sengerema. Sasa mzunguko ule mwingine ukija tutakuandikisha huku, sawa?
Haya, asante.
Haya.
Nashukuru Mungu.
Nani TASAF imemsaidia nini? Hebu tupeni ushuhuda. Jitambulishe jina lako alafu sema wewe umenufaika vipi na TASAF.
Mimi kwa majina naitwa Melesiana Elias Njashi. Yaani mimi kupitia kwa kuhusu TASAF, zamani nilikuwa natumia nyumba ya nyasi. Sasa hivi nimejenga nyumba kubwa na silopu 4.
Nina wapangaji watatu wanakaa kwenye silopu. Alafu nimechimba choo. Zamani nilikuwa naenda kujisaidia hata machakani, lakini sasa hivi nimejenga choo ya kifahari.
Ya kifahari kabisa. Umeweka na tiles.
Yaani labda siku moja utatutembelea babu.
Nilale hapo. Na mimi niende kwenye hiyo self hiyo.
Mtu akitaka kulima mpunga na mpaka hela, analima, anaivisha, ananipa kama junia 2, nimempa 60, akiivisha ananipa.
Wewe mambo yako ni mazuri kabisa. Mpaka umeshaanza kukopesha na watu wengine wanakulipa, si ndio? Sasa unaonaje tukikutoa kwenye TASAF kwa sababu umeshakomaa?
Tena silimagi mimi, nalimia kupitia kwa rais wangu. Nauza mpunga, nalima, na koti shamba. Mimi sibebagi maji na nimechimba kisima chipo.
Sasa wewe TASAF basi sasa waachie wenzako ambao bado, sawa?
Mlemavu.
Ulimaji wewe ni mlemavu. Sasa atakuwa mlemavu, lakini kama ndo maisha umeshatoka, una self contained, una nyumba, una slope umepangisha, una choo cha vioo, mambo yako yote ndani kwa ndani. Sasa si imetosha?
Endeleeni tu.
Haya, asanteni sana jamani.
Mfuko wa maendeleo ya jamii.